Yes, mwana Bongo Headlines, tunakutana tena kuyazungumza yale kimichezo. Unajua siku zote tukikutana tunazungumza mambo ya michezo, na leo ni weekend ya moto kabisa ambayo upande wa Simba, upande wa Yanga. Sasa hatujui nani atalia, maana wote wapo nje ya nchi na wanataraji kurudi kuanzia kesho. Simba anaingia Jumanne, Yanga anaingia, ila nani atarudi na kicheko, nani atarudi na kilio? Tunasubiri kuona hapa. Hapa nipo na wana wamesubiria kuja kucheki game ambayo Simba anaanza kukiputa na Bravo saa 1, lakini ikishaisha mechi hiyo tunasubiria Yanga ambaye atakiputa na Al Hilal mida ya saa 4. Kwa mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Umekaa poa?
Poa.
Naona mwanangu umependeza na uzo wako.
Utaona.
Eh? Leo unatoka mzee?
Unajua. Ah, mimi natoka.
Unatoka?
Natoka.
Kweli? Una uhakika gani kwamba leo
Ah, mimi nisipotoka hata sare kabisa.
hata sare? Kinachokupa matumaini kwamba unaweza ukatoka hata na sare
Ni upambanaji tu wa timu yangu.
kwa maana ya timu yako. Tunaona kwamba Bravos kwenye mechi za nyumbani, yes, anaruhusu magoli mengi lakini anapata ushindi. Wewe uogope kwenye hilo?
Na naamini kabisa kocha ashalifanyia kazi. Kwa hiyo tuna matumaini na timu yetu.
Shaifanyia kazi. Kwa hiyo umejipangaje leo?
Ah, sisi tumejipanga kufuzu.
Umejipanga kufuzu. Unajua bwana, tabia ya mapacha ni moja. Wewe upo huku unacheza lakini bado kuna pacha yako mwenyewe anacheza mwanangu. Unafanyaje yani?
Kila timu na focus yake.
Kila timu na focus yake.
Sisi hatujui wenye mjipanga vipi, sisi tunaangalia mechi yetu kwa siku.
Kwa hiyo kuna mtu nilikuwa namhoji jana ni mnyama. Akasema mimi siwezi kuiombea Yanga nusu fainali. Wewe kwako vipi?
Ah, kuiombea sasa inategemeana. Inategemeana kwa mimi nifuzu kwanza afu ndo nikuombee.
Usipofuzu.
Ah, sikuombee.
Kwa hiyo fuzu kwanza ndo unamwombea Yanga. Kwa hiyo ukifuzu, usipofuzu na tufanye hivi.
Namuombea. Namuombea. Simuombee.
Kwa sababu mechi haijaanza alafu sisi ni Watanzania tunatanguliza, tunasema kwamba tunatanguliza Tanzania wetu mbele. Si ndio? Kama tunatanguliza Tanzania mbele, iombee Yanga.
Ah, mimi naiombea timu yangu kwanza kwa
Kwa sababu
sababu haijacheza, haijafuzu.
haijacheza, haijafuzu. Sawa. Mimi nasubiria mechi ikiisha, kama umefuzu au hujafuzu nitasikia neno lako, nijue unaniambiaje.
Sawa sawa, mimi nipo.
Yes, mwana Bongo Ibrahim, bado nipo na wana hapa.
Nawakwambia kabisa.
Ndio.
Waambie mashabiki wa Yanga wasicheke sana, wasubirie mpaka saa 6 6 hivi.
Ni nilimsikia kama alisema kwamba kuna uwezekano wa kufikisha pointi 12 na usifuzu.
12? Ah, siwezi kufikisha 12 sifuzu kwa lipi?
Anasema kwamba inawezekana.
Ally Kamwe. Ah, sasa maneno yake labda ajue mpira.
Ajui mpira. Kwani kihesabu imekaaje? Yaani kundi lako limekaaje kihesabu?
Ah, mimi nikitoka hata sare leo tunaenda robo final.
Unaenda robo finali. Kitokea sasa ndo umepigwa huko bahati mbaya.
Ikipigwa bahati mbaya
Hapo unafuzuje sasa?
kufuzu sasa hapo ni ngumu.
Kwa sababu kwenye kundi wote mnakuwa na pointi 9.
Na ndio maana tunataka leo tutoke hata sare.
Eti?
Yeah.
Ah, poa mwanangu. Lakini hujanitajia jina lako mzee. Juma na Juma Hamisi. Fresh. Vipi kaka? Kwema? Sijajua hujavalia jezi. Jezi ulovalia hii. Sasa niseme hii mwananchi sijui.
Naashiria
Niseme vipi lakini?
safi kabisa.
Wewe timu gani?
Mimi mwananchi.
Ah, wewe mwana Yanga. Yanga baba.
Zamu yetu
Ni kweli tuna kazi ngumu, lakini
Ah, bado upo weka. Na kazi ngumu.
ni kweli tuna kazi ngumu, lakini inaweza ikatufanya kwa mchezo wa leo, inaweza ikatufanya tukaendelea mbele au tusiendelee mbele.
Kwa nini?
Kwa sababu mpinzani wetu tunayecheza naye tunategemeana tumpiga. Sijajua kama tutampiga au hatutampiga, lakini
Na Ibenge kama ulifuatilia juzi alitoa kauli moja kwamba mwenyewe ndiye ataamua aidha muendelee kabingwa au atoe kabingwa. Ibenge mwenyewe. Wewe unaizungumzaje kauli?
hayo ni matokeo tu yanatokea tu. Tunaweza tusiendelee msimu wake au tukaendelea, kwa sababu yote yanawezekana.
Kwa hiyo unasemaje leo mechi ya leo inakuwa?
Mimi sina usemi, tusubirie tu hiyo saa 4 ndio itakayotuamua kwamba tutaendelea au hatutaendelea. Lakini mimi ninavyowaziana na ninavyowaza mimi, yote yanawezekana, tunaweza tukaendelea.
Ah, sawa, lakini mtani wako sasa. Ile saa 1 anaanza kipute dhidi ya Bravos. Unamzungumziaje?
Mimi mtani wangu ninamzungumzia kule aliko, aendelee afuzu, kwa sababu kule tunapeperusha bendera ya Tanzania.
Kwa mara ya kwanza Jamani, wana Bongo Headline, kwa mara ya kwanza nimempata mwana Yanga anayeombea Simba mema kwa mara ya kwanza.
Wewe mwana Yanga ni mbona unajiamini?
Hapana. Yaani ndio.
Umesema hapana, lakini umesema kwamba afuzu kwa sababu tunapeperusha bendera ya Tanzania kwa mara ya kwanza.
Nimesema hivyo kwa sababu kule tuko kimataifa, ila tukirudi humu kindani humu atabaki kuwa ni adui yangu tu.
Kwa hiyo unamwombea mema leo.
Mimi leo namwombea afuzu kabisa.
Mechi ya leo unaona ina magoli mangapi? Ya Simba na Bravos ina magoli mangapi?
Mechi ya leo ya Simba na huyo mpinzani wake haina magoli mengi sana, kwa sababu itakuwa ni mechi ngumu sana.
Utatokaje yani? Kwa kubashiri unaona kwamba hii mechi inaweza ikawa na magoli
Kwa kubashiri anaweza Simba kampiga hata 1-0 au akatoka 1-1.
au 1-1.
Yote yanawezekana.
Sawa sawa. Aha, kaka, sogea hapo mwanangu tupige story. Vipi msana? Wema.
Fresh.
Nikuita brother kwa sababu sijaelewa.
Mimi Jangwani.
Ah, wewe Jangwani. Nangu na pointi 4 kwenye kundi. Pointi 4 kwenye kundi.
Mwambie jamaa msogezee mic huyo.
Anayekufuatia ana pointi 8. Wa kwanza na pointi 10. Unafuzuje?
Mimi nafuzu bro. Mimi nafuzu. Mimi Al Hilal naishi naye.
Kweli? Una uhakika?
100%.
Kibenga amesema kwamba mwenyewe ataamua uendelee na klabu bingwa au utoke.
Yule kocha aingie uwanjani, mimi na wachezaji wangu uwanjani wanapambana, mimi uhakika natoka.
Ni kitu gani kinakupa kiburi cha kusema kwamba leo lazima ufuzu?
Mimi na timu blaza, mimi na timu, wewe uione.
Sasa sioni. Eti mwana Simba, wewe unaona?
Hapana, sioni timu ya Yanga kuifunga Al Hilal.
Chana, acha naye ndio mimi na watu mwenyewe anajua, sema tu mwenyewe anajua, sema tu anajikosha tu, anajua mziki ambao nao mimi.
Anasema haoni. Anasema haoni.
Na ninao hakika mimi nashinda.
Leo Walila unapita.
Sure. Anaizuiaje? Anazaje kunizuia kwanza?
Piga mara tatu mzee.
Hiyo inatokea tu bro, mimi na ila mimi leo nashinda.
Mara tatu inatokea.
Inatokea tu. Mbona mnyama mimi nimempiga mara 4 hapa anaongea wala ni ila nikutana naye anasema anashinda.
Huyo.
Sure, muulize wewe.
Mzee ya kweli.
Anashinda kimazabe mazabe tu, hana lolote.
Blaza kimazabe mazabe nimepiga chuma 5 hapa, nimepiga chuma 2 hapa, nimepiga chuma 1 kimazabe, nataka nimfungaje hapa.
Baba unamsikia?
Namsikia anaongea na babwaja tu, hana lolote.
Sawa. Sasa mechi ya leo unaweza kumpangia kikosi chako.
Sure.
Ah, nipangie kikosi chako kwanza.
Kama kawaida anaanza Diarra. Nina
Mbona hajui mpira, hajui mpira, hajui hata wachezaji wake.
Mbona umeanza kula mapema?
yani umesikia blaza, mimi na kikosi kipana mpaka kupanga nawaza nimpange nani kwa siku ya leo.
Haya. Sawa, hamna shida. Wewe waza waza tu. Waza.
Yani mpaka nawaza nimpange nani kwa sababu mimi yoyote ambaye naruka naye mimi nashinda.
Waza mzee wangu. Pamoja pamoja. Haya, waza.
Mimi naanza na Diarra.
Waza.
Nakutajia tu, haina haja kutajia na mimi nakutajia wachezaji wangu, sio?
Ah, hamna shida, hamna shida.
Nakutajia Diarra, nakuja na Jobu, nina Baka, nina Boka, nina Kibwana. Sio unaelewa? Nina Ucho, nina Mdasi, sio unaelewa?
Umeelewa? Umeelewa?
Nina Ki Stefani, nina Pacome Zouzoua, nina Clement Mzize, nina Prince Dube. Wewe unatokaje kwa mfano? Au Al Hilal anatokaje kwa mfano?
Wewe mwanangu hapa.
Hawezi kutoka bro, yani ni uhakika lazima niondoke na pointi 3 kwake.
Leo hiyo.
Sure.
Unajua sisi Tanzania tunaangalia Yanga mfumo wao wanavyocheza. Al Hilal wana mfumo wa counter attack. Na Yanga ana mfumo wa kushambulia akajisahau. Anajisahau. Leo unafanyaje mzee?
Sio kujisahau, ile mistake inatokeaga, sio kujisahau, ile mistake inatokeaga kwenye mpira blaza.
Unaenda kukutana
Sio kujisahau. Ila yote kwa yote kocha anajua, ashajua shida ya Yanga ni wapi, sio? Ananifanyia kazi, ashanifanyia kazi. Akitotokea kwa siku ya leo.
leo ukapiga.
Al Hilal anakula chuma mbili.
Tuambie. Hapo hapo. Mtani wako muda sio mrefu anaingia uwanjani kupambana na Bravos. Vipi unamwombea mema?
Sasa kama wapo unapata
Sijawahi kumwombea mema na siwezi nikamwombea mema.
Hii mechi yake unaionaje?
jasho mpaka huko.
Una 2-1.
Hapati chochote.
Kwa mzee. Nasikia hiyo.
Nani wa kutufunga sisi? Nani wa kutufunga Simba?
Maana sema kwamba unakula 2-1.
Bravo hana uwezo wa kutufunga Simba.
Blaza, pale kuna mdogo wake Mabululu ana balaa, huyu hajui.
Hana mpira wowote. Si hatumuogope Mabululu nani, hatumuogope yoyote.
Ila atajua ajua. Poa bro, mimi nakwambia unatoka. Wewe si uko hapa au unaondoka?
Nipo hapa.
Cheki game mpaka saa ngapi? Saa 3 afu ananiambia inakuwaje matokeo.
Yaani nipo hapa mpaka saa 6.
Fresh.
Kwa hiyo msikimbie.
Hamna anakimbia.
Ili nijue mambo zenu mnazotambiana sasa hivi kufika saa 6 mtakuwa hapa tena.
Hamna mtu anakimbia bro. Wewe kaa hapa mpaka saa 3 wewe kama anatoka hapo.
Ah, pamoja sana. Vipi kaka?
Fresh.
Wewe mwana Simba, yaani wewe ushajidhihirisha mwana Simba.
Ya, dhahiri.
Kweli.
Simba mnyama damu damu.
Sasa hapa ili wakuone vizuri huko, umesogea maeneo haya ile. Tupige story vizuri. Mwanangu hapo taratibu mwanangu.
Nakusikia bwana. Nakusikia mwana.
Saa 1. Unakutana na Bravos.
Bravo ndio. Ameakanyaga. Kayakanyaga, kaingia miziki ambayo haiwezi.
Kuna watu wanatoka wanalia.
Yaani Bravo kaikanyaga mechi ya leo kayakanyaga. Achomoke asipokula chuma tatu, Mungu shahidi.
Chuma?
Chuma tatu.
Kinachokupa kiburi ni
Kwa kikosi nilicho nacho, Bravo hawezi awe na mpira wa kumfunga Simba.
Kweli
kabisa.
Kwa hiyo kama leo ni magoli matatu, ina maana una pointi 3.
Pointi 3 muhimu.
Unakuwa umefuzu.
Mazima, yani hamna kurudi nyuma.
Ikitokea sasa umefungwa leo.
Yaani hiyo ya kutokea haipo.
Ndio imetokea sasa. Maana ni mpira wa miguu. Imetokea umefungwa.
Lakini yani sawa, hata nikifungwa leo, mimi bado nafuzu tu.
Bado nafuzu.
Yeah.
Una uhakika wa kufuzu ukiwa na pointi ngapi?
Sasa na pointi 9. Na nikishinda mechi ya mwisho, kama ikitokea nimefungwa leo na Bravo, nikishinda mechi ya mwisho na Said Constantine, naondoka 1-1.
Yanga anacheza.
Yeah.
Saa 4. Na leo ni mechi anayohitaji pointi 3. Hahitaji pointi 1 wala pointi 2, ni pointi 3 zinahitajika. Ndio. Wewe unaonaje mechi yake itakuwa?
Yanga unajua baba akienda kutafuta lazima mama abaki nyumbani kuangalia watoto. Sasa Yanga ndio kinachomkuta leo, anarudi nyumbani kuangalia watoto wakati baba anaenda kutafuta.
Lakini wakati anaenda kucheza na Mazembe walisema hivyo wengi kwamba atapigwa ile inayoitwa gusa achia twende kwao, gusa achia turudi nyumbani. Lakini akaenda kwa Yanga 3-1. Leo inakuwaje kwa Yanga? Nini kinachokupa uhakika kwamba Yanga anaenda kupoteza nini?
Wewe mwenyewe mwanandugu, ukimwangalia Mazembe hana mpira. Sasa hivi Mazembe amekufa. Kwa walijogotea Mazembe.
Walijogotea.
Yeah.
Kwa hiyo anakufa mbele ya Yanga.
Mazima yani hiyo haina ubishi, haina upinzani.
Sawa, tusubirie tuone kitakachotokea. Alafu tunarudi kuongea hapo. Maana mmetamba, huyu anasema anakufa, huyu anakufa. Si ndio?
Haina noma.
Tusubirie majira ya saa 3 tunarudi kuongea.
Yeah, haina noma.
Tunamwangalia mnyama. Alafu saa 4 tunamsubiria Yanga. Alafu tujue nini kinaendelea.
Kaa uangalie mbungi.
Hamna shida. Yes, mtazamaji wa Bongo Headlines, na hapa nilikuwa napiga stori mbili tatu na washikaji kuelekea katika michezo ya kimataifa kati ya Simba na Bravos, huku Yanga akipepetana na Al Hilal kutoka Sudan. Na leo tunasubiria tujue ni kitu gani kitatokea. Je, nani atarudi Tanzania anacheka, nani atarudi Tanzania analia? Tuendelee kwa pamoja. Ciao.